Naam, karibu tena mtazamaji, niko na Bi Florence ndani ya studio. Florence, uko unasema kwamba baadaye mwaka 2014 ulipata mume. Mlipatana vipi kwanza?
Tulipatana tu, alikuwa yani ile mtaa nilikuwa naishi alikuwa amenielewa, amenizoea, tukazoeana hivyo tu na akanipenda hivyo tu.
Akakwambia nataka uwe mke wangu.
Na hakukuwa ameoa.
Na watu walitikiaje swala hilo mtaani?
Hawakukuwa na shida na mimi.
Familia ya bwana
Haikuwa na shida kabisa.
walikukaribisha kabisa? Alafu ikawaje?
Tukaanza maisha, tukapata huyu msichana wangu wa 10 years anaitwa Chebet. Baadaye 2020, 2019 nikapata huyu kijana anaitwa Bahati.
So ukawa na Chebet na Bahati.
Na Bahati, huyo ni wa 2019. Aya.
Ulihisi aje baada umeona kwamba maisha yako yameendelea kama kawaida?
Niliishi sasa niko na mzee, at least zile mafikirio zinaenda zikipunguka zikipunguka, at least nikaona pia mi ni kama mtu tu wa kawaida. Aya, 2021, wakati COVID ilianza, 2020, alikuja akafariki akaniachia na mimba.
2020.
Nikazaa huyu msichana wangu mdogo sasa wa miaka 3 anaitwa Chantel.
Alikufa na COVID.
Sasa mimi niko na wasichana wawili na mvulana mmoja.
Ilikuwaje bwana alifariki hospitali, ndani ya nyumba?
Alifariki akiwa kwa hospitali, nilishtuka vibaya na nikalia vibaya sana. Mpaka familia iliweza kuwa karibu na mimi. Saa zote wananiletea mtu anifanyie counseling. Juu nilishtuka vibaya, vibaya, vibaya sana. Mpaka hata akizikwa nilikuwa nishapelekwa hospitali.
Hukupata mazishi ya mume wako?
Nilishtuka mpaka nikakuwa mgonjwa na tena niko na hiyo mimba. Sikuona wakizika mzee wangu. Na pale kwa hospitali nilizidiwa sana mpaka familia iliweza kukuwa karibu na mimi. Na nikafanyiwa tena counseling ya Bwana.
Familia ya bwana ama yako?
Baada ya kutoka pale mzee wangu alishazikwa, sasa huna mzee pale.
Ulijiuliza maswali mengi.
Nilijiuliza maswali mengi. Kurudi hivi normal ilichukua muda. Ilichukua muda na ilikuwa imeniaffect vibaya. Miezi 6 sikukuwa naweza kutembea, sikuwa naweza kufanya chochote. Juu ya kushinda nimegonjeka, ninawaza, nafikiria, ni vipi tena kumeenda aje? Nauliza Mungu hiyo maswali. Haikuwa rahisi kwangu hivyo, ilikuwa ngumu. Na iliweza kuniaffect vibaya sana.
Ulikuwa unahisi kwamba ni maonevu.
Niko na maumivu, sina nguvu, siwezi tembea, mwili imekufa na niko na mimba. Mimi mwenyewe siwezi fanya kitu. Haikuwa normal hivyo, ilikuwa ngumu.
So alifariki ukiwa na mimba
Ilikuja ikaniaffect baadaye.
na ukajifungua bwana
Niliweza kujifungua.
Wewe kujifungua ulihisi aje? Unajifungua ukijua kwamba bwana alifariki lakini mtoto wake yuko.
Nilikuwa na uchungu mwingi, lakini inabidi ile yenye inatokea kwa maisha ujikaze tu, Mungu anazidi kukupatia ile neema tu. Juu kuna mahali hata kwa ile nyumba tukikosa kitu, ninashtuka vibaya, naanza kulia, nasema at least angekuwa angeokolea mahali. Kama niko kwa nyumba ama nimeenda kutafuta hiyo kibarua yangu ya kufyeka ama kufua. Nisikie tu mtoto wangu amekuja na pepa jioni. Mwalimu anataka kitu na mimi sijapata hata shilingi. Mimi huanza kulia vibaya sana, nashtuka, nasema mtoto wangu tena kesho atakaa kwa mlango. Inakuwa ngumu kwangu, haki, nakuwa nalemewa upande wa school fees ya watoto. Yaani kulingana tu na maisha vile iko. Wanashtuka, nasema at least angekuwa angeokolea 1 2 3. Sasa niko peke yangu, nitafanya nini? Naambia Mungu nionekanie tu kwa watoto, nipe imani. Iko siku moja tutatoka hii maisha. Wanakuwa na ule ngumu. Alafu unajua ni mimi ni ule nilizoea Kuwa na shida alafu na ile kushtuka mimi huanza kulia. Na ile kuanza kulia ninaona kichwa inaniuma na kuwa mgonjwa hata mahali nimelala siwezi amka. Na niko na hii shida huwa inani affect sana.
Sasa watoto na miaka mingapi?
Chebeti yuko na 10 years anaingia class 5. Kijana ako na miaka 5 anaingia 1. Huyu Chantel yuko na miaka 3 lakini nimemweka kwa shule. Na hii wiki yote vile ilifunguliwa watoto wangu hawajaenda shule. Bado wako kwa nyumba.
Umemweka kwa shule aje? Yani yuko boarding?
Wako boarding. Ni private tu.
Aha. Mwaka 2021 mume wako kafariki. Maisha yamekuwaje? Mpaka sasa mwaka 2025 mnaishi vipi?
Maisha yangu ilikuwa ngumu sana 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 na bado inaendelea tu kuwa ngumu. Juu kuna ile time mimi naenda kutafuta kibarua nikikosa, inabidi nipeleke watoto wangu kwa mtaro waweze kwenda kuokota hizi mfuko, tuweze kwenda kuosha, tuweze kwenda kwa makaa kwenda kupima kilo. Na kama hijafika kilo utapata ile 25. At least wapate hata kama ni hiyo tu uji wakunywe tu waweze kulala. Inakuwa ngumu sana. Kuna ile natengeneza hii sabuni, kuna hii sabuni ya maji, kuna hii shampoo, kuna Downy, kuna nguo tu kidogo tu nimeanzisha at least tuweze kupata hiyo chakula ya kila siku na wapate fare hapo pia snack.
Sabuni gani?
Lakini kuna ile time pia unaweza kaa wiki moja bado hujauza. Juu ka stock ni kadogo, nimeanza na kitu kama 400.
Ukisema kwamba mnaenda mtaroni, mnaosha mifuko, hebu tufafanulie inakuwaje?
Naweza enda nisimame kando niwashukishe pale kwa mtaro.
Mpaka huyu mdogo wa mwisho?
Huyu msichana amebeba huyu mwingine kwa mgongo. Baha ndiye anaokota na huyu Chebeti ndiye anamwambia okota mfuko mzuri. Sasa tunaenda mahali kuna hii sewage, tunaweza enda kuosha hiyo mfuko ikauke, tupeleke tupime kwa kilo pale kwa makaa. Ndio mtu akija kununua makaa anapimiwa, na kama haijafika kilo utapewa hiyo 25. Tuna make sure tumezunguka tumepata hata yenye inafika hata kilo. Ndio tukipata ile 25, bado ni maisha ni ngumu hapo, haitoshi. Juu inatakana tununue ile mafuta taa, tunatumia stove. Tununue mafuta taa kitu kama ya 30. Hiyo 30 tunagawanisha tena tunaweka kwa taa ya koroboi. Hiyo ni kitu kama 30. Sasa hii kobole imebaki bado tuko na shida. Naweza enda tu niongeleshe tu mwenye anauza hata kama ni kidheri, atupatie hata kama ni ya 10, achukue tu hiyo kobole. Alafu baadaye tunaweza mletea kobole ingine. Tunakuja, tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo hii ndio riziki yetu ya kila siku. Tunakaa pale, tunaweza kula na watoto, tukunywe maji, tupige stori na tuweze kuingia kulala. Kesho wanaamka hata hawajakunywa chai, wanashikana tu mikono wakienda shule, wana hata fare, hata snack hivi hawana.
Watoto kuuliza maswali mama?
Huwa wananiuliza. Huwa wananiuliza na mimi siwafichi. Ninawaeleza. Sasa hawa wanajuanga mama ndio mama, mama ndio baba. Unapata kama huyu msichana mkubwa amekaa na hawa watoto, anaonyesha picha yangu vile lilikuwa na vile niko.
Au kabla uchomeke.
Sasa unaona huyu Baha anaambia huyu mdogo Chantel, hebu ona mama vile alikuwa. Unaona kaka dogo kanaangalia kanaambia picha, oh mama yangu pole mama. Unaona mtoto anakuja anakuangukia hivi, anaambia huyu mwingine Baha, huyu ni mama yangu. Oi mama poye, mama poye, otochoma we mama, mama utapona. Una feel yani unalia na ile uchungu ingine mbaya sana mpaka unaona huyu msichana mdogo anakuja anasimama nyuma yangu ananiambia mama usilie. Iko siku Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutatoka kwa hii shida, usilie. Ninabaki nalia na uchungu, napata huyu kijana amekatalia hapa, huyu mwingine ndio huyu mwingine ako kwa nyumba. Sasa kwa nyumba yetu ni kilio tu. Sasa ule mtoto anasema hata sasa baba angekuwa angesaidia mama, mama angekuwa analia hivi. Unapata huyu kijana ameshinda kuongea, ameweka kidole kwa mdomo anajiumauma. Huyu mwingine amekukatalia tu. Sasa mimi nalia naambia Mungu, iko siku Mungu sikia tu kilio yetu. Ni kile napigania tu ni watoto wangu tu, at least nione life ikibadilika kwa maisha yao.
Na ukizungumza na watoto labda wanataka nini kwa maisha yao, mwanzo wao wawili wakubwa?
Huyu msichana wangu ananiambianga mama, kama tunaweza pata tu mtu atusomeshe tukue wakubwa tukusaidie tu, hata mimi nikuwe tu mkimbiaji. Mama si unaweza kuwa unajuana.
Mwanariadha.
Sasa namwambia mama, Sasa hata kuwapata hao ndio wakuunganishe. Kwa hiyo wacha tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atafungua tu mlango. Yule mtoto anaangalia ile life ya nyumba, unapata hata akiwa pale kwa wenzake, unaona ako tofauti kidogo. Si kama ule mtoto ako tu really really hivi na baba na mama, inakuwa ako ngumu. Kuna kitu pia anafikiria kuhusu hii nyumba yetu.
Mhm.
Lakini sasa mi watoto wangu wamenipenda na wamenielewa hivyo. Mimi ndio mama, mimi ndio baba, mimi ndio niko karibu wao.
Mhm.
Na tumekaa life yetu tu. Juu kama sasa kama watu wengine hawatutaki, wacha tuachie Mungu, Mungu ndio baba yetu. Na sisi tumekaa life yetu tu.
Mhm. Mhm.
Nikitoka natanguliza watoto wangu, mimi nawafuata. Kama saa hii ninapokuja hapa nimewawacha tu kwa nyumba.
Mm. Mhm. Ni kitu gani ambacho wewe kamwe hauwezi kukisahau maishani kabisa?
Ni ile shida nimepitia kabisa, ile nimepitia kwanza mwanzo nikiwa mdogo mpaka vile nimefika step by step.
Mhm.
Hiyo kitu siwezi isahau juu nimeona mambo mingi sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Mpaka hata nimeizoea yani.
Lakini si ati unaambia watoto kwamba umezoea shida.
Siwezi waambia.
Mm. Mm.
Unapata huyu msichana anakuangalia, anakuangalia, anakuja anasimama nyuma yako ananyamaza tu. Sasa huwezi fikiria huyu bado ni mtoto anafikiria nini.
Mm.
Kama saa hii hawajaenda shule wananiambia tu, mama usijali, Mungu atafungua tu milango.
Mkubwa ako darasa la ngapi?
Anaenda 5, ako na 10 years.
Mm. Lakini akili zake ana reason kama mtu mzima.
Juu kama jana nilitoka asubuhi nikarudi nikaanza kutengeneza nyumba.
Mm.
Alikuwa amebeba hawa watoto wenzake ameenda pale kwa kibanda kuuza hiyo sabuni.
Mm. Mkapata pesa ngapi jana?
Tuliweza kuuza tu chupa moja ya 30 bob.
Mm.
Na mi pale nilipokuwa nimeenda kibarua sikuweza kulipa juu mwenyewe pia alikuwa ametoka, nilienda tu nikafyeka na nikatoka.
Mm. So hiyo 30 bob ndo mkala jioni?
Tulienda tukanunua mafuta ya taa ya 20 bob. Tukaenda nikaambia mwenye duka nipatie tu unga kuota juu unga ni 25. Tukaenda tukakoroga uji na tukakunywa, na ndio nimewacha nayo asubuhi.
Oh, mnapimiwa unga.
Kuna ile unga ya kupima.
Mm. Okay. Na kuna watu ambao wanakutazama kwa hivi sasa, kuna wale labda wamepitia kile ambacho umekipitia, kuna wale wana relate kabisa, wanasema maisha ya mwanamke mimi nayatambua. Endapo watakusaidia, wewe utataka kufanya nini?
Mimi ile nataka tu kuambia at least watutoe kwa hiyo life tu watupeleke kwa life ingine.
Mm.
Na kama kuna mtu anayeweza kujitolea anisomeshe watoto wangu, anisomeshe, mimi nitashukuru, na waweze kunipanulia vile nimeanza hiyo biashara yangu iweze kupanuka ikuwe kubwa, niweze kuacha kwenda hii mambo ya kufyeka, mambo ya kufua. Juu saa zingine unapata mtu anakudharau vibaya sana.
Mm.
Amekusanyia nguo kama ya miezi miwili, mnaelewana bei vizuri, yeye haja yake anataka wafanyiwe kazi.
Mm.
Imagine mtaelewana kama 2500. Wewe unajua sasa hiyo ni bajeti ya nyumba. Anakuambia uende uchote maji. Ile kuchota maji unachota maji mbali na unabeba maji na kichwa, ama saa zingine ubebe kwa mgongo na leso. Unajua pia mi bado niko na ile maumivu, siwezi fanya kazi mingi. Unapochota hiyo maji, uchote hiyo maji uende kama mitungi 4 5, unajua bado ni laini na kuna saa pia maji inasumbua.
Mm.
Inabidi siku mzima umeshindia pale ukichota maji, kesho ukikuja kufua hizo nguo hazitaisha hiyo siku, bado anaendelea kuongeza nguo, anaendelea, unakuwa ni kama umezunguka wiki moja pale na hakuna kitu unatoka nayo. Atakwambia ngoja, sijui simu yangu imefanyika nini, nitakutumia pesa. Hata kama wiki mbili hajakutumia hiyo pesa, na hata kutumia ile pesa mmeelewana. Anaanza sasa kukusumbua tu, ukimtafuta kwa simu ni kama amekublock. Siku ingine mkikutana naye ako busy na simu, ako busy na simu.
Mm.
Unajua sasa mimi ndio naumia na wale watoto. Juu unaona huyu mtoto mdogo Lulu ukiingia kwa nyumba, first una feel kama mzazi na huwezi kufurahia ukiona mtoto wako akilia hivyo na umetoka kibarua. Ule mtoto ukimbilia kale kamfuko nimebeba, mama mama, umeniletea nini?
Mm.
Yaani ninasikia vibaya mpaka nashindwa kujibu ule mtoto, machozi inaanza kutoka. Na umeshinda umesomba maji, kesho tena umeamkia umefua zile nguo karibu siku tatu.
Na pia wanaangalia jirani pia wamekula nini, watoto wengine wamekula nini. Mm.
Sasa ule mtoto anakuwa anaongea hivyo unafeel vibaya, na kuna labda ule mwalimu Anataka pencil shuleni, kuna mahali hiyo school fees, hata hiyo pesa inaweza okoa. Hakuna hata inabidi mwalimu sasa, unajua utaelewana naye sasa, akituma mtoto inabidi uambie mtoto, enda uambie teacher siko. Juu sasa nashindwa hata nikienda shule nitaeleza nini ule mwalimu ametuma mtoto leo, ametuma tena kesho, kesho kutwa. Inabidi sasa uambie mtoto, enda tu uambie teacher mama hayuko.
Okay. Sawa basi nitakupatia dakika moja uweze kuzungumza kupitia ile kamera, na pia kabla, kama unaweza waonyesha mahali umeumia, ueleze mtazamaji atakusaidia vipi wewe. Umezungumza mambo ya plastic surgery. Sijui kama ni kitu ambacho labda kinafanyika, na endapo daktari yoyote pia anakutizama, huwezi jua, labda atasema naweza msaidia. Sawa, nakupatia dakika moja utume namba yako pia uweze kuzungumza na watazamaji na uelezeni kwa nini watakaosaidia. Ukiangalia pale.
Ni sawa.
Sawa.
Nianze. Mile ningeomba tu ule mwenye yeyote tu ako na uwezo aweze kunisaidia school fee, akuwe tu kama sponsor ya watoto wangu, niweze kuona watoto wangu akiendelea kusoma na aweze kusimama na watoto wangu mpaka dakika ya mwisho. Ni kama ni biashara, mtu aweze kunisaidia, hata kama ako na nguo mahali anauza na kuna ile stoko ameweka, aweze kunifanulia biashara yangu izidi kupanuka, nisikuwe naenda kufanya fanya kazi kwa mlango ya watu nikidhulumiwa vibaya. Juu unapata mtu anakupa kazi na anakuona ni kama we sio binadamu. Juu ana nini, anakuestia wakati wako na mnarudi kwa nyumba mnalala njaa, watoto wako ndio wanabaki kuhangaika. Unafeel ni kama we sio binadamu. Kama mtu yeyote tu anaweza kuwa na usaidizi aweze kunitoa kama kwa ile maisha yenye niko, at least niweze kuwa kama wale wengine.
Na nambari ya simu
Namba yangu ya simu ni 0796297853.
irudie tena.
0796297853 inaleta Florence Amunga Umkanda.
Niseme mara ya mwisho kabla tuende break.
0796297853. Kwa yeyote ule atasimama na mimi na Mwenyezi Mungu azidi kumuonekania sana. Nitashukuru, hata nitakuwa na furaha kwa maisha yangu, naona maisha ya watoto wangu ikiweza kubadilika. Na Mungu atazidi kuwaonekania tao.
Okay. Okay. Naam, asante sana, na natumai pia utaweza kusaidiwa, na wengi wamesikia kuhusiana na masaibu yako ambayo umepitia, na nina imani kwamba kila kitu kitakuwa shwari na watoto jioni leo huenda wakatabasamu.
Asante, nitashukuru.
Usirudi na mifuko.
Nitashukuru Lulu, Mungu azidi kuonekania na hata watoto wangu wamekusalamia sana.
Sawa sawa.
Tegemeo langu na watoto wangu liko kwako, na Mungu azidi kukuonekania, hata na ule mzee wako umsalamie sana.
Ni Citizen. Sawa, asante sana.
Asante.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo na baada ya muda usio kwa mrefu tutakuwa na Shajara sehemu ya pili. Usiende mbali.